Hi guys, welcome back to our channel. Kwanza kabisa kama huja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Au kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri, mada ambayo tutakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya uzee kwako uende mbali, yani uzee wako usogee. Kila mtu atakuwa mzee, lakini uzee usogee. Usikubali kuzeeka kwa mapema. Kuna wengine ana miaka 50 tayari kashazeeka, ngozi ishajivuta, unakuwa tena hauna mvuto. Mwanamke au mwanaume, unaweza ukafanya nini kwa ajili ya kusubiri uzee wako uchelewe kidogo? Kuna mapenzi ya Mungu na pia kuna mapenzi ya mwanadamu mwenyewe kulingana na lifestyle ambayo unaishi na vyakula unavyotumia. Lakini sasa kwa leo nitaenda kuonyesha njia rahisi ambayo itakusaidia kuchelewa kufikia uzee. Kitu cha kwanza ambacho watu hawajui ni kuwa na nyanya. Hii ni nyanya kama unavyoiona, na hiki ni kitunguu maji. Unachukua nyanya yako kama ilivyo, unachukua na kitunguu maji, unakatakata nyanya yako hii iliyoiva. Unachukua na kitunguu chako kikubwa kilichokomaa, unakata kama kachumbali, yani unakata kama kachumbali, kisha unakula. Inakuwa ni mlo wako au matunda yako pendwa ambao utaifanya ndani ya siku 30. Huku ukiambatanisha na kuondoa mawazo ambayo ni stress, kuweka mbali mambo yote ambayo yanaweza yakakufanya uwe na mawazo na kukosa raha na kukosa amani. Hivyo vyote vinasaidia sana katika kuongeza uzee. Unakaa mbali na hivyo vitu, kisha utaona wewe mwenyewe mabadiliko ndani ya siku 30. Unaanza, ngozi yako itaanza kubadilika, na pia unaangalia na mafuta ambayo unakuwa unapaka kulingana na ngozi yako. Kama ngozi yako ni nzito, utaangalia mafuta mazuri utapaka kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako, na kisha ukiwa unaambatanisha kwa kutumia hii ambayo utatumia asubuhi kabla ya kula chochote, na utatumia usiku wakati wa kwenda kulala. Utaona mwenyewe ngozi yako inavyobadilika, utaona mwenyewe inavyofanya kazi. Utanishukuru. Asante sana kwa kunisikiza. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare. Asante sana.